Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha tuna subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kukusogezea. Ebana, mambo yamekuwa sio mambo. Yes, na hii ni mara baada ya mwanamuziki kutokea Konde Gang Worldwide, namzungumzia Harmonize, kuweza kuposti kupitia Instagram yake na kupitia Insta story ya kuweza kusema kwamba even Kwangwaru zaidi ya milioni 100 ni kama Diamond Platnumz hivi aliweza kuzichukua, yani ndivyo ambavyo ameweza kusema na sema kama katunga yeye usikute, ndio maana walikuwa wanapambana sana nipotee, walijua nikifika hii level ya sasa watatapika. Usumbufu utajitokeza. It is me, baby boys this nigga needs here, akiwa ameweza kuandika hivyo. Pia moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviandika na moja kati ya story ambayo imeenda mbali sana sana, na mastaa kadhaa wameweza pia kumfata Harmonize na kuweza kumsema kwamba anachokifanya sio kitu kizuri. Yeye anasema msijitumie madhaifu ya watu kuweza kujinufaisha nyinyi wenyewe, akiwasemea WCB kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Na kama unavyofahamu pia Harmonize hawakuweza kuachana vizuri na Diamond Platnumz, so that's why ni issue ambayo pengine imekuja pia kuweza kutokea. Upande wako unasemaje kupitia Majanta Online TV? Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini wakati wasanii hao wakiwa wanaendelea pia kubezana na kuendelea kuzinguana kuhusiana na ngoma yao ya Kwangwaru, sasa kwa upande wa Young Africans ni furaha tele kupitia kwa mshambuliaji wao Kennedy Musonda, yeye kuweza kutajwa kwenye kikosi bora cha wiki cha kombe la shirikisho barani Afrika, na ameweza kutajwa pia na shirikisho la soka Afrika anayozungumzia CAF, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwekwa kupitia Instagram yao, na yawezekana pengine ni uwezo ambao uliweza kuonyesha katika mchezo ule dhidi ya TP Mazembe. Hakikisha una subscribe, una share, na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tukiendelea kuzisogeza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.